Wenyewe siku zote huwa wanasema mkubwa akosei, lakini ni vema pale ambapo unaona umekosea ukaomba msamaha. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umepata muda wa kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii. Simba haikuwa vizuri katika msimu huu hapa sasa, wenyewe wakidai ni kutokana na usajili ambao walifanya makosa mwanzoni mwa msimu. Mo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, namzungumzia tajiri yule, lakini pia rahisi wa heshima wa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, ameshare ujumbe kupitia Instagram account yake na kuwatoa wasiwasi wapenzi, mashabiki, wadau wa Simba Sport Club. Bwana, kabla sijaendelea nikukumbushe, endapo bado huja subscribe basi unaweza kufanya hivyo, lakini pia unaweza kuachia comment yako hapo upande wa comment tufahamu unatupata ukiwa wapi. Sasa anasema Mo, anasema tumekuwa tukipokea lawama nyingi kutoka kwa mashabiki wetu wa Simba kuhusu masuala ya usajili ambao wengi walizungumzia usajili tuliofanya mwaka jana. Ukweli ni kwamba tumeshayaona mapungufu tuliokuwa nayo mpaka tukapoteza malengo tuliokuwa tumejiwekea. Hivyo napenda tu kuwatoa hofu iliyopo kwa wapenzi na mashabiki wa Simba kwamba tupo tayari kuivunja benki ili kusajili wachezaji wenye viwango vinavyotakiwa na klabu. Kwa sasa tayari kuna baadhi ya wachezaji tumeshamalizana nao, kinachosubiriwa tu ni misimu ya ligi zao kuisha ili tuweze kuwapokea na kuwatambulisha kwenu. Lakini pia kamati yetu ipo makini sana na ipo macho katika kuitekeleza ama kulitekeleza hilo. Soon mambo mazuri yanakuja. Tunahitaji tuwe wa kwanza kuleta ubingwa wa Afrika nchini, maana Simba Sport Club ndiyo inaanza, wengine wanaiga kwa kufuatia. Na waomba mashabiki na wanachama tuweni bega kwa bega katika mstari mmoja wa maendeleo ya klabu yetu. Tuendelee kuipa nguvu na sapoti kwa namna moja ama kwa namna yoyote ile. Najua msimu huu tumewakwaza, mmeumia vya kutosha. Yote tunaomba mtuwie radhi, tupo na tupo tunaweka mipango sawa, mambo mazuri yanakuja kwenu. Nitahakikisha tunarejesha furaha kwenu wanasimba wote inshallah. Ni maneno ambayo ameshare Mohamed Dewji kunako mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Nami niseme sina la ziada. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, asante wewe pia ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe basi hujachelewa, ni vyema zaidi ukafanya hivyo. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Asante, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa update zetu nyingine. Chao.